Yes, unashuhudia kikosi cha timu ya Taifa Stars kutoka uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar na namna ambavyo wanafanya mazoezi yao ya mwisho kuhakikisha kwamba wanakwenda kukutana na Zambia. Taifa Stars wako tayari kwenda kumvaa Zambia kesho majira ya saa 4 usiku. Sisi Bwigane TV tumekita hapa kambi kuhakikisha kwamba tunakuletea habari za kimichezo kuanzia leo hii mpaka kesho mchezo utakapokwenda kupigwa majira ya saa 4 usiku mpaka saa 6 usiku. Karibu sana, hakikisha una subscribe, comment na kulike kama ambavyo umeshuhudia full kikosi cha Taifa Stars kiko hapa kuhakikisha kwamba kinaendelea kujinoa na kwenda kukamilisha ratiba mchezo wa kufuzu kombe la dunia. Kikosi kizima hiki hapa kama ambavyo unaendelea kushuhudia nyota mbalimbali ukiendelea kuweka viungo sawa na mwili sawa. Karibu sana, tutaendelea kuzungumza ya kimichezo mpaka kesho tutakapokwenda kuhitimisha zoezi hili. Uwanja wa New Amaan Complex kikifanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao wa mwisho ambao wa kufuzu kombe la dunia. Na hapa ninaripoti Bwigane TV kutoka uwanja huu namna ambavyo wanafanya mazoezi yao hapa. Aha, ni nyota ambao wameitwa katika kikosi hiki wanakwenda kuiwakilisha kesho Taifa Stars kwa maana ya Tanzania, na wanakwenda kukutana na Zambia ambao tumetoka kuwashuhudia hivi karibuni wakifanya mazoezi hapa masaa machache ambayo yamepita. Kama unavyoona, nikianza kwa mchezaji mmoja mmoja, golikipa namba 1 kwa sasa Taifa Stars ni Yakubu Suleiman, na huku kuna Hussein Masalanga na ameongezeka pia golikipa kutoka Azam FC, naye yuko hapa kuhakikisha kwamba wanakamilisha kikosi kizima, na kikosi ambacho kimeitwa ndo hiki hapa kama unavyokiona, na golikipa Zuberi Foba naye yule pale tunamuona hapa nyota kutoka Young Africans kwa sasa pia naye ambaye anaitwa kwa muda mrefu timu ya Taifa Stars, Mwamnyeto, lakini pia Yusuf Kagoma naye yuko hapa. Msindo tunamuona kwa mbali kabisa, Israel Mwenda naye akiwa ameingia vyema katika kikosi hiki. Faisal Salum bado akiendelea kuhakikisha kwamba anaweka mambo sawa. Lakini pia tunamuona Yahya Zaidi naye yuko hapa, Lusajo Mwaikenda naye yuko hapa. Morris naye kaingia katika kikosi hiki kuingia kutokea Simba Sports Club, naye hivi karibuni amefanya vizuri kweli kweli kumshawishi mwalimu Hemedi Morocco kumuita katika kikosi cha timu ya Taifa Stars namna hii. Ibrahim Bacca naye yuko hapa kama tunavyofahamu tayari, yeye akiwa ana pini pia ile ya kuto kucheza michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara kutokana na kitendo kile ambacho amekifanya si cha kiungwana, naye amefika hapa kuhakikisha kwamba anafanya mazoezi na wenzake. Shuhudia full kikosi hiki hapa. Huyu pia ni kocha mkuu wa timu ya Taifa Stars Hemedi Morocco, tunamuona akiwa anapanga mipango kule na mwenzake kama ambavyo tunaona kwa mbali kabisa kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya makubwa zaidi kesho. Mimi na wewe tutakwenda kushuhudia mchezo utapigwa hapa majira ya saa 4 usiku. Hapo hapo wanapiga mahesabu wanakwenda na mbinu gani kwenda kumkabili Zambia. Zambia naye tumemwona hapa karibuni amefanya mazoezi dakika chache zilizopita. Shuhudia hapa wachezaji wanaweka miili sawa kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya kile ambacho Watanzania wanatamani kukiona, licha ya kwamba hamna nafasi ya kwenda kufuzu World Cup kwa maana kombe la dunia, basi ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwakilisha vyema na kuweza kupata zile alama ambazo zinaweza kwenda kuwaweka vizuri kwenye renki ya CAF. Watu tunamuona Andabwile naye ameingia katika kikosi hiki cha Taifa Stars. Kama unavyoona Novatus naye tunamuona Dismas kwa mbali kabisa akiwa amejiunga kwa kikosi, lakini pia tunawaona hawa Tanzania pia hawa wanacheza nje wako hapa. Pengine wengi naweza kawa anasema kina nani hawa wa Tanzania, basi katika wale ambao ni raia wa Tanzania basi wako hapa. Kwa mbali kabisa tunamwona nyota kutoka JKT Tanzania ambaye Watanzania wengi walikuwa wanatamani kumwona katika kikosi hiki, basi na yeye tayari yuko amejiunga kwenye kikosi hiki mara tu baada ya Edwin Balua kuumia, na yeye ameweza kujiunga kwenye kikosi cha Taifa Stars, na huyo si mwingine Peter Kasunda. Yes, Lameck Lawi kutoka Azam FC naye bado yuko hapa akihakikisha kwamba wanaendelea kuweka timu katika sehemu salama. Offen Chikola kwa mbali kabisa naye namuona wako hapa. Endelea kushuhudia namna ambavyo kikosi kinafanya mazoezi hapa.
Noji.
Eh.
Ah, wanitafuta kesi na mzee huyo.
Ah, muulize maswali.
Bwana ni mkorofi.
Wanitafutia kesi.
Anatafuta kesi kabisa huyo.
Umemwona eh?
Kwema lakini
Kwema tu hamna maneno. Tupo tupo.
nasema maneno gani hapa? Tunasubiri kesho tu hapa.
Haya, hapo cha msingi.
Tunasubiri kesho imalizwe turudi kwetu.
Haya, maana hii ni kumaliza.
Kumaliza kwa kweli. Yeah. Dakika si zinakaribia kuisha.
Eh? 15.
Tano zimeshaisha bado
Kwenye pocket.